Sasa hii namna gani? Mtu kashatuona, halafu tena anatoroka na kwenda huko, hatujui kama sasa au kuongea nao hawa.
Baba Kevo, sasa tumepata chance. Tushushe mizigo yetu kabla hawajaanza kuja.
Okay.
Bosi, kuna wageni, si una taarifa nao?
Hapana. Ni kina nani?
Ni wageni wapya kukaa kwenye nyumba. Mimi namwambia sina taarifa nao.
Mara mwisho umeingia kwenye system lini?
Si nilivyowafuta wale washenzi. Nilivyowafuta nikaacha wazi.
Ah. Basi takuwa amejaza ndio maana umepata nafasi.
Waambie waingie.
Sawa.
Si balaa gani lingine linakuja hili? Hai kazi hii. Ah. Mwomba Mungu wawe watu wenye akili zao kidogo. Wafuatilie alafu uchukue details kwamba wako wangapi, wanatoka wapi. Sawa sawa.
Sawa.
Kama wako wengi itabidi tuingie ndani tusafishe vyumba vingine.
Baba Kevo, sasa mi naona huu sasa ndo muda wa kuanza kuingiza begi moja moja ndani kabla hawajafika.
Sasa kamata gate, mimi nichomoke niende ndani.
Sawa.
Ah, habari.
Mzuri.
Habari ya sahizi.
Ah, nzuri.
Yeah. Mi naitwa Omarios BIG. Yes. Ndio mwenyeji wenu hapa.
Na sisi tunaitwa Mr. and Mrs. Otieno.
Mr. and Mrs. Otieno.
Mimi naitwa Otieno Atale. Babangu naitwa Atale.
Otieno Hatari. Karibu bwana.
Okay.
Karibu sana. Ya, sasa mnatokea wapi?
Kenya.
Kenya. Kenya sehemu gani?
Maswali mengi tumechoka.
Da. Haya. Sasa mtaacha mabegi alafu kijana wangu atakuja kubeba mabegi atapeleka ndani. Idi, tafadhali beba mabegi ya wateja wetu.
Bosi, Sawa.
Mimi naona ni mazoezi tu hii kaka.
Hapana, hapana. Sisi wateja kwetu ni wafalme. Beba haya mabegi, peleka.
Sawa.
Hapana, acha. Mizigo tutabeba wenyewe. Baba Kevo, peleka mzigo.